Ama inakwaruza sana. Unajua hii yangu inakwaruza sana siku hizi. Now, nothing can be built without a foundation.
Hakuna kitu kinaweza kikajengwa bila msingi.
Any building, any construction must begin on a foundation.
Mjengo wowote lazima uanzie katika msingi.
The builders know it,
Wajenzi wanajua hilo,
that you cannot build without a foundation.
ya kwamba huwezi ukajenga bila msingi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Peter, naomba upunguze hai kidogo. If we have to build a story building,
Kama tunaweza tukajenga nyumba ya ghorofa,
we must have a very strong foundation at the base of it.
lazima tuwe na msingi ambao umedhibitika sana chini yake.
It is the strength foundation that will determine how high the building will go.
Ni uwezo wa msingi ambao unathibitisha kiwango cha juu cha ghorofa kwenda.
Anything called a foundation is something to take care of.
Chochote kinachoitwa msingi ni lazima kitiliwe maanani sana.
When God created the earth and everything that we see, the universe,
Wakati Mungu alipoumba kila kitu na dunia mzima ambayo tunaiona,
the Bible says he has put the earth on a foundation.
Biblia inaeleza ya kwamba ameiweka dunia katika msingi.
And that is why he tells Jeremiah,
Na ndiyo maana anamwambia mtu,
anamwambia Jeremiah, "Before the foundations of the world were put in place, I knew you."
anamwambia Yeremia, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa nalikujua.
So it means the earth was built on a foundation.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba dunia ilijengwa katika misingi.
So God knows that anything that must be built must be built on a foundation.
Kwa hiyo Mungu anajua ya kwamba chochote kinachojengwa lazima kijengwe katika msingi.
There is a foundation for everything that God was doing.
Kuna msingi kwa kila jambo ambalo Mungu alifanya.
When he creates Adam,
Wakati anaumba Adamu,
he could not create him if he had not put a support system for life.
hangeweza kumuumba kama hakuwa na misingi ya kumsimamisha katika hii dunia.
And that is why there was an order in the creation.
Na ndiyo maana palikuwa na mipangilio katika uumbaji.
He could first create the earth.
Kwanza angeweza kuweka ulimwengu,
Then he could put there water.
alafu aweke maji, alafu aweke mimea, ahakikishe kwamba kuna uzima kabla hajamuumba Adamu.
He could put there plants. Ensure there is life before he creates Adam. The things that he was doing prior to creation of man,
Mambo alikuwa anayafanya kabla ya kumleta mwanadamu
they are evident that God was putting a foundation
ni matendo ya wazi ya kwamba Mungu alikuwa anaweka misingi
before life can now come forth.
kabla ya uzima uwe juu yetu.
Praise be to God. So a foundation is a very important thing.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo msingi ni kitu cha muhimu sana.
The Bible says the way you train a child as he grows up,
Biblia inasema jinsi unavyomfunza mwanawe anapokuwa,
if you put him on a foundation of the word,
ukimweka katika misingi ya neno la Mungu,
then that child will grow to be godly
kwa hiyo huyu mtoto atakuwa akiwa Mungu
because of the foundation that you are putting.
kwa sababu ya msingi ambayo umeweka.
If you are born again,
Kama umeokoka, unamhofu Mungu,
you fear the Lord. There is a foundation that you are attaching your life to.
kuna msingi ambayo unaishikanisha na Mungu,
And that is the foundation of the Word of God.
na hiyo ni misingi ya neno la Mungu.
God realized that he could not work with Abraham.
Mungu alijua kwamba angeweza kufanya kazi na Abrahamu,
He could not work with Abraham
angeliweza kufanya kazi na Abrahamu
because Abraham came from a family that worshipped idols.
kwa sababu Abrahamu alitokea katika jamii ambayo ilikuwa inaabudu miungu.
And so what God told him first,
Na kile Mungu alichomwambia kwanza,
move from here to a place that I will show you.
ondoka mahali hapa ukaelekee mahali nitakuonyesha.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
God was simply telling him to break out from the ties that he had with the people who were worshiping idols.
Mungu alikuwa anamwambia ya kwamba aondokee misingi ambayo watu walikuwa wanaabudu miungu.
So the foundation of his family was tied to the worship of idols.
Kwa kuwa misingi ya ile familia ilikuwa imeunganishwa na misingi ya kuabudu miungu.
And for God to work with Abraham,
Na ili Mungu aweze kufanya kazi na Abrahamu,
Abraham had to put a foundation.
Abrahamu ikawa ni lazima aweke misingi mipya.
He had to move from the foundation of worshiping idols to the foundation of someone who trusts in God.
Akawa aondoke katika misingi ya kuabudu miungu kuelekea katika misingi ya kumwabudu Mungu mwenyewe.
It is a good thing to know
Ni jambo lizuri kujua
that there is a foundation even for your life.
ya kwamba kuna msingi hata katika maisha yako.
There is a foundation for your salvation.
Kuna msingi hata katika wokovu wako.
There is a foundation even for your business.
Kuna misingi katika biashara yako.
There is a foundation even for your job and your career.
Kuna misingi hata katika kazi ambayo unayoifanya.
And these foundations determine what happens in our lives.
Na hii misingi inaweza kutabiti kitu ambacho kinaweza tukia kwa maisha.
There are patterns in our families,
Kuna miondoko katika maisha yetu, katika familia zetu,
that can put a foundation of wickedness in our families.
ambayo inaweza ikaweka misingi ya mibovu katika maisha yetu.
You must always know that there are foundations in life.
Lazima uelewe ya kwamba kuna misingi katika maisha.
For people to rise in politics,
Ili watu waweze kuinuka katika mambo ya kisiasa,
there are foundations they go to seek help from.
kuna misingi ambayo huenda wakitafuta nguvu.
They may go to that place to seek for help
Wanaweza kwenda mahali hapo wakitafuta msaada
and put a foundation for their politics.
na wakaweka misingi kwa sababu ya mambo ya kisiasa kwao.
Even our country today, there are foundations that were put as we gained independence.
Hata nchi yetu leo kuna misingi ambayo iliwekwa wakati tunapokea uhuru.
The things that you see happening today,
Mambo ambayo unayoona yanatukia leo
they are portals that people opened through foundations.
ni milango ambayo watu walifungua kwa sababu kupitia misingi.
Things like corruption, things like acquiring too much wealth without caring about other people.
Mambo kama ufisadi, mambo ambayo ni ya kupata mali zaidi kuto kuangalia hata na watu wengine, na kuna mtu anayeshughulika nayo.
And no one cares. As long as I have everything, I'm okay.
Pia nikiona kila kitu ni kwamba niko sawa.
That is ungodly.
Hiyo sio kimungu.
It is ungodly to amass everything for yourself without caring.
Sio kimungu kutaka kupata kila kitu bila kushughulikia wengine.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It is ungodly that even someone can go to the extent of taking what belongs to widows, orphans, public. They take everything without caring. It's ungodly.
Sio kimungu kabisa mtu kwenda kiwango cha kuchukua vitu,
Yet at the end of the day, we say they are Christians.
na hata mwisho wa siku tunasema ya kwamba ni Wakristo.
I'm telling you what Christ says.
Nawaambia kile ambacho Yesu alisema.
He says, if any man loves me,
Sema ya kwamba kama mtu ananipenda
let him put on himself his cross and follow me.
basi lazima ajitwike msalaba wake na anifuate.
So the foundation that Christ is demonstrating to us
Kwa hiyo msingi ambayo Yesu Kristo anauleta kwetu, anasema ya kwamba naweza nikakufanya ukasonga kiwango cha juu zaidi,
is simply saying, I can prosper you, but your heart must be too much of me than wealth.
lakini moyo wako lazima uwe kwangu zaidi kuliko mali.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And he gave a parable.
Na ikawa ni semo ya siku, akapeana msemo na akasema ni vigumu kwa mtu ambaye ni tajiri kwenda mbinguni
He gave a parable. And he said, it is difficult for a rich man to go to heaven than a camel to go through the hole of a needle.
kuliko ngamia kupita katika tundu la shindano.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And the rich man came to him and said,
Na mtu mmoja tajiri akaja kwake akasema,
what can I do to be saved?
nifanye nini ili niokolewe?
And he told him, go sell everything that you have in your house and follow me.
Na akamweleza, nenda ukauze kila kitu ulicho nacho na unifuate.
Jesus was not telling him to go and be poor.
Yesu alikuwa amwambia kwamba nenda ukawe maskini.
He was not telling him to go and be poor.
Alikuwa amwambii nenda ukawe maskini.
He was not telling him to go and be poor.
Alikuwa amwambii nenda ukawe masikini.
He was telling the person,
Alikuwa anamweleza huyu mtu
what is hindering you from achieving the life of God
kile kinachokuzuia wewe kufikisha maisha ya kiungu,
is because you've put your mind on wealth too much.
kwa sababu umeweka maisha yako yote katika utajiri sana.
It is what is driving you every day.
Hilo ndilo linalokuendesha siku zote.
And so you cannot experience my love and my glory.
Kwa hiyo huwezi ukawa na uhuru wa kupokea upendo wangu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And so the foundations of life are very, very critical to us.
Kwa hiyo misingi ya kimaisha ni jambo la muhimu sana kwetu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Kama unaniona fanya hivi.
Kama unaniona pungie mkono. Amen.
Are we moving together?
Tuko pamoja.
Let us read in the book of Ezekiel,
Acha tusome kitabu cha Ezekia
chapter number 16.
mlango wa 60,
Chapter number 16.
mlango wa 16.
Read from verse 1 to verse 6.
Kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu huambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo haya kwa kukuhurumia, lakini ulipatwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Mstari wa 6. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The word of the Lord has come to the prophet Ezekiel.
Neno la Mungu limemjia nabii Ezekia,
And God is telling him to remind Israel of her foundations,
na Mungu anamwambia kwamba awakumbushe wana wa Israeli kuhusiana na misingi yao,
where she came from,
ni wapi alipotoka
at the time when she was born.
wakati alipozaliwa.
Remember, God is addressing a nation.
Kumbuka ya kwamba Mungu anaelekeza haya maneno katika ulimwengu.
He is speaking to a nation.
Anaongea kuhusu taifa
And he's addressing the nation in a manner that someone cannot see like it's a nation.
na anaelezea haya maneno kuhusiana na taifa jinsi mtu angeweza kuelewa.
You might think it's an individual,
Unaweza kuona kwamba ni mtu binafsi anaelezewa haya mambo,
but God is addressing the nation of Israel.
lakini Mungu anaelekeza haya maneno katika taifa la Israeli.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Verse 4, the Bible says,
Mlango wa 4, Biblia inasema mstari wa 4.
at the time when Israel was born, umbilical cord was not disconnected, was not cut.
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
And there was no one to attend to her.
na hakuna mtu ambaye angeweza kukuhudumia.
And therefore the foundations of Israel
Na kwa hiyo misingi ya Israeli
showed someone who is neglected.
inaonyesha ya kuwa mtu ambaye ametupwa ama ameachwa,
Someone who is born without care.
mtu ambaye amezaliwa bila kuhudumiwa,
Someone whose parents were sinners.
mtu ambaye wazazi wake walikuwa ni wenye dhambi,
The parents were not God-fearing people.
wazazi walikuwa ni watu ambao hawana hofu ya Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There are two nations which are mentioned here.
Kuna mataifa mawili ambayo yametajwa hapa.
Verse 3.
Mlango wa 3 mstari wa 3.
Asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti.
Amen.
These are two people that never feared the Lord.
Hawa ni watu wawili ambao hawakumuogopa Mungu.
They are communities that were full of idol worship.
Jamii yao ilikuwa imejaa mambo ya kuabudu miungu.
They are people who never worshipped God.
Ni watu ambao hawakumwabudu Mungu.
When I began, I said Abraham was commanded to move from a land of Canaan to a place where God could show him.
Nilipoanza nilisema ya kwamba Abrahamu alishawishiwa na Mungu kuondoka katika nchi yake na kuelekea nchi ambayo Mungu atamwonyesha.
And so that place that Abraham was staying was a place full of idol worship.
Kwa sababu mahali ambapo Abrahamu alikuwa anaishi ni nchi ambayo ilikuwa imejaa uabudu wa miungu.
And those were the Canaanites
Hao walikuwa ni Wakanaani na Wahiti
and the Hittites and the Amorites.
na Waamoni.
People who never had the fear of God.
Watu ambao hawakuwa na hofu ya Mungu,
They were idol worshippers.
walikuwa ni watu wa kuabudu miungu.
And these are the people that have given birth to the nation of Israel.
Na hawa ndio watu ambao wamepewa uwezo wa kuzalia taifa la Israeli.
If you continue reading down up to around verse 15 or 16 or even to 20,
Ukiendelea kusoma hapo chini mpaka mstari wa 15 hata mpaka 20,
you will realize that God had compassion on Israel.
utagundua ya kwamba Mungu aliipenda sana Israeli.
At this time, he's dealing with an individual,
Na hapa anaangalia tu kuongea na mtu,
but he's referring to a nation.
lakini hapa anaelezea kuhusu taifa.
So the foundations of Israel were full of idolatry.
Hii inamaanisha ya kwamba taifa la Israeli lilikuwa limejaa mambo ya kiungu,
Those are the evil foundations that God was addressing.
ambayo hizo ndizo miungu ambayo Mungu alikuwa anaongelelea kuhusu.
And in verse 6,
Na mlango wa 6 mstari wa 6,
nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
uwe hai.
So God is bringing life back to Israel.
Kwa hiyo Mungu analeta tena uhai juu ya Israeli.
The condition that Israel was birthed in
Kiwango ambacho Israeli ilikuwa imezaliwa kwacho
was a condition that she had no hope.
kilikuwa ni kiwango ambacho hakina tumaini.
It was a nation that is at birth going to die.
Ilikuwa ni taifa ambalo limezaliwa ili kufa tu.
But God stretched forth his hand to help Israel.
Lakini Mungu anaunyosha mkono wake kuiokoa Israeli.
And one of the things God is addressing are the evil foundations.
Na kitu kimoja ambacho Mungu anaangazia ni mambo ya kuabudu miungu.
Evil foundations that were in the nation of Israel.
Misingi ya kuabudu miungu ambayo ilikuwa imekaa katika Israeli.
And even when we see during the time of the Exodus,
Na hata tunapoangalia katika nyakati za Kutoka,
there was always a tendency for the children of Israel to go back and worship idols.
kulikuwa na viwango vya wana wa Israeli kutamani kurudi kwenda kuabudu miungu.
A time came when Moses went up the mountain to meet God.
Wakati ukafika, wakati Musa alipoenda juu kwenda kuomba na Mungu,
And they felt like Moses had died on the mountain.
na wakahisi ya kuwa ni kama Musa labda amekufa juu ya mlima.
And they said to Aaron,
Na wakasema kwa Haruni,
"Make for us a god that we can see so that we can worship it."
tutengezee Mungu ambaye tutakuwa tunamwabudu.
And so Aaron, because of pressure,
Na kwa sababu ya hali ya mambo jinsi yalivyokuwa kwa Haruni,
Aaron prepared an image like a calf.
Aroni akatengeneza kitu kama ndama,
And they began worshiping the calf, saying, "This is our God."
na wakaanza kuabudu hiyo ndama wakisema ya kwamba huyu ndiye Mungu wetu.
And so idolatry was still in them
Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba mambo kama haya yalikuwa yamekaa ndani yao,
because it was an evil foundation.
kwa sababu walikuwa katika misingi ambayo ni mibovu.
After they have finished with the Exodus, they are now in the promised land.
Walipomalizana na nyakati za Kutoka wakiwa katika nchi ya ahadi,
They began having kings to rule over them.
wakaanza tena kuwa na mambo kama hayo.
They began having kings.
Wakaanza kuwa na mambo ufalme, kings, wafalme
Wafalme. Wafalme sasa. They were ruling over them.
ambao wakuwa wanawatawala.
And one of the kings is King Josiah.
Na mmoja wa wafalme huyu ni mfalme Yosia,
Another one was Ahab.
mwingine akawa na Ahabu, na wengine wengi tu.
And many others. Time and again,
Muda ukaendelea,
they used to practice idol worship.
wakaingilia katika kuabudu miungu.
It never stopped from the time they were in Egypt.
Hawakuwacha hata wakati walipokuwa Misri.
It became their problem for a very long time
Ikawa ni shida yao kwa muda mrefu sana,
because it was an evil foundation.
kwa sababu walikuwa wamekulia katika misingi isiyofaa.
They wanted to worship a God that they can see.
Walitamani kuabudu Mungu ambaye wangemuona kwa macho.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And therefore they got used to creating some images and bowing to them.
Kwa hiyo wakajifundisha jinsi ya kujitengenezea miungu na kuiabudu.
And many times this angered God.
Na wakati mwingi hili likawa linamfanya Mungu anasikia kukasirika.
It was an evil foundation.
Ilikuwa ni misingi ambayo ni ya giza, ya uchafu.
Let us read Judges chapter number 6.
Tusome Waamuzi mlango wa 6.
Judges chapter number 6.
Waamuzi mlango wa 6.
Can read if you're there. From verse 1.
Waamuzi mlango wa 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7.
Continue. Continue.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Thank you. Go to verse 25. Verse 25.
Mstari wa 25 unasema hivi: Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, akaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
Thank you. We are reading in the book of Judges chapter number 6
Tunasoma kutoka kitabu cha Waamuzi mlango wa 6
that Israel had sinned against God
ya kwamba Israeli wakatenda dhambi mbele za Bwana
by worshiping false gods,
kwa kuabudu miungu ambayo si ya kweli,
because it was an evil foundation in her history.
kwa sababu ilikuwa ni misingi ambayo haikufaa katika maisha yao.
They loved to practice idol worship.
Walipenda sana kuabudu miungu,
They forgot the things that God had done for them.
wakasahau mambo ambayo Mungu aliwafanyia.
And here we are now having a story about how God has allowed them to be punished in the hands of their enemies.
Na hapa tunasoma kuhusu habari ambayo Mungu ameamua kuwapeana katika mikono ya maadui zao.
And the judge that we are reading his story is called Gideon.
Na mtu ambaye tunayesoma kuhusu hizi habari anaitwa Gideon.
And in verse number 25,
Na mstari huu wa 25,
God is giving a solution.
Mungu anapeana jawabu.
He is telling Gideon,
Anamwambia Gideoni,
do a sacrifice
toa kafara kwangu
to me and destroy the gods of Baal and Asherah,
na uharibu miungu ya Baali na Ashera,
because it is what is igniting me to anger.
kwa sababu hili ndilo linalonisababisha mimi kukasirika.
People have loved to worship idols.
Watu wamependa kuabudu miungu.
The nation of Israel has drifted into idol worship.
Taifa la Israeli limesonga sana katika kuabudu miungu,
And that was not something that was good before God.
na hili halikuwa tendo lizuri mbele za Bwana.
It took a lot of time.
Akachukua muda mrefu sana.
In the history of the Bible,
Katika historia ya Biblia
we have always known God to be very reactive when it comes to idol worship.
tumemjua Mungu akiwa wa kufanya mambo kwa haraka ikifika ni jambo la kuabudu miungu.
But for Israel,
Lakini kwa sababu ya Israeli
it was an evil foundation.
ilikuwa ni misingi ya kuabudu miungu.
And that is why sometimes we have to look at our lives today.
Na ndiyo maana saa zingine tunastahili kuangalia katika maisha yetu leo,
The many things that we go through might be because of evil foundations.
mambo mengi ambayo tunayapitia leo inawezekana kuwa ni kwa sababu ya kuabudu miungu.
Evil foundations in our family.
Misingi ya kuabudu miungu katika familia zetu,
Evil foundations in our family.
Misingi ya kuabudu miungu katika maisha yetu.
If the foundations are evil,
Kama misingi yetu ni mibovu,
if the foundations of our families are evil,
kama misingi ya familia zetu ni ya kuabudu miungu,
don't expect something godly to come out of them,
usitarajie kitu kizuri kitokee kwao,
because the foundations are evil.
kwa sababu misingi ni mibovu.
If you go and dig a borehole
Ukienda na uchimbe kisima
and you get salty water,
na upate maji ambayo ni ya chumvi,
what it means is
kile kinachomaanisha ni kwamba
the rocks underneath contain high contents of salt.
mawe ambayo yaliyo chini ya huo mwamba yamebeba chumvi nyingi.
And so the water will dissolve the salty rocks.
Kwa hivyo maji yatajaribu kuja na hiyo hali ya hiyo chumvi,
And when you take the water, you'll feel the water is not good.
na unapokunywa hiyo maji utaona kwamba si mazuri.
The water is not salty by its own.
Maji si kwamba yamekuwa na chumvi kwa yenyewe tu hivi hivi,
But the foundation down there, we have salty rocks.
lakini msingi kule chini ndani kuna mwamba ambao uko na chumvi,
And that is what will make the water to be salty.
na hilo ndilo litasababisha haya maji yawe yanaonja chumvi.
Sometimes the happiness in your life,
Saa zingine kuna mambo yanatukia kwa maisha,
the happiness in your life,
mambo yanayotukia kwa maisha, furaha.
furaha, the happiness in your life might disappear
Furaha katika maisha yako inaweza ikaondoka
because of the things that you go through.
kwa sababu ya mambo ambayo unayapitia na umechoka.
And you want to get tired. I want to ask you, have you examined the foundations of your life?
Nataka nikuulize, je, umechunguza misingi ya maisha yako?
Have you checked around your family background and issues to do with where you came from?
Je, umeweza kuangalia mahali umetokea?
Because there's a way in which evil foundations tend to follow us even if we are born again.
Kwa sababu kuna hali ambazo zinaweza zikatufuata hata kama umeokoka.
Your being born again does not change your father and your mother.
Kuokoka kwako leo hakumbadilishi mama yako au baba yako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There's something that I heard
Kuna kitu ambacho nilisikia
our elder, Mr. Mtuku, they did.
baba yetu Mr. Mtuku akisema, walifanya.
They did. They called family members
Waliitana kama familia
and they invited pastor to pray for the family,
na wakamuita mchungaji aje aombee ile familia
just to deal with evil foundations in their family.
ili kuweza kung'ang'ana na haya mambo ya misingi ambayo si mizuri.
Many people do not know
Watu wengi huwa hawajui
that evil foundations can trace down to up to 4 generations.
ya kwamba misingi ambayo sio mizuri hufuatilia hata kizazi cha nne.
There are things which are done to our children.
Kuna mambo ambayo hufanywa kwa watoto,
There are things which are spoken into their lives at the time when they are born.
kuna mambo ambayo yamesemwa kwa watoto wakati wakizaliwa,
And if you are not keen,
na kama hauko makini
they can affect a child for a very long time.
yanaweza yakamfanya mtoto akaishi katika hiyo hali kwa muda mrefu sana.
So when Israel was born,
So, kwa hiyo wakati Israeli imezaliwa
there was no one to attend to her. There was no one to attend to her.
kulikuwa hakuna mtu ambaye angeweza kuihudumia.
A child is born and there's no one to attend to her.
Mwana amezaliwa na hakuna mtu wa kumhudumia.
There's no one to cut the umbilical cord.
Hakuna mtu wa kukata kile kitovu.
She is in her blood.
Yuko katika damu yake,
But God saw it from far.
na Mungu anaiona akiwa mbali, na anakuja akisema utaishi.
And he comes to say, you shall live. Regardless of your conditions,
Hata kana na mambo haya yote, niko tayari kukusaidia ili ukaweze kuishi.
I am willing to help you so that you can live. Despite the curses around your family,
Kando na laana zote ambazo ziko katika jamii yenu, wewe unaweza ukaishi, wewe unaweza ukasimama.
you can live. You can overcome. God is so much interested to see us overcoming.
Mungu anatamani sana kutuona sisi tukiwa washindi,
But we must examine the foundations of our family, of
lakini lazima tuchunguze misingi ya familia yetu.
the foundations of our families.
Misingi ya familia yetu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want to give an illustration.
Nataka nipeane picha hii.
Where I come from,
Mahali mimi natoka
and every community, of course,
na kila jamii kwa kweli
there are traditions.
kuna mambo ya kitamaduni.
There are traditions.
Kuna mambo ya kitamaduni.
And one of the things which, to me, I say is very much done traditionally
Na jambo moja ambalo mimi huwa nasema ambalo limefanywa sana kitamaduni
is the issue of circumcision.
ni utamaduni wa kutahiri.
In our community, that one is really done with a lot of effort.
Katika jamii yetu hili linafanywa kwa kazi kubwa sana,
And there's a lot of demonic enchantment that is done.
na kuna mambo ya kishetani sana ambayo huingilia kati hapo.
There are songs which are sung to the person going to be circumcised
Kuna nyimbo ambazo zinaimbwa kwa yule mtu anayeenda kutahiriwa
so that he can become bold and face the knife.
ili akaweze kuwa mtu ambaye amesimama kikamilifu sana.
And the circumcision is done in a traditional way.
Na huu kutahiriwa kunafanywa katika hali ya kitamaduni, si mambo ya kupelekwa hospitalini,
It is not about the hospital. It is the traditional way.
ni mambo ya kitamaduni kamili.
And you can realize time and again
Na unaweza ukagundua
that immediately after circumcision,
kwamba baada ya hiyo kutahiriwa
the boys, they tend to change in behavior.
vijana hubadilika kitabia,
Because there are words which they are told.
kwa sababu kuna maneno ambayo wanaelezwa.
You are told something like, now you are a man.
Naambiwa kitu kama mfano, sasa wewe ni mwanaume
Any door that is open is yours.
na milango imefunguliwa mbele yako,
Any door that is open is yours.
mlango ambao umefunguliwa ni wako,
And anyone that is closed is not yours.
na mtu ambaye mlango umefungwa si wako.
He's simply being told,
Anaelezwa ya kwamba sasa unaweza ukalala na mwanamke yeyote na unaweza ukawa na watoto kwa sababu wewe ni mwanaume sasa.
now you can sleep with any woman. And you can have children because you are now a man. So immediately after circumcision,
Sasa baada ya hiyo tendo la kufanyiwa,
there is a rising of immorality.
kunainuliwa roho ya usherati,
There is a rising in abilities for people to do what is evil.
kunainuliwa nguvu za kufanya mambo ambayo si sawa mbele za Mungu.
It becomes an evil foundation.
Unakuwa umewekwa katika misingi ya kimapepo,
And even those that were good students in school,
na yale mambo ambayo uliwekewa ya kiungu ukiwa mdogo,
those ones that were good students in school,
wale ambao walikuwa ni watoto shuleni wazuri wanaanza kuanguka mitihani
they begin failing because there's something that takes over them.
kwa sababu kuna kitu kimewavaa tayari.
It becomes an evil foundation.
Inakuwa ni misingi ambayo ni ya kimapepo,
It becomes an evil foundation.
inakuwa ni misingi ambayo ni ya kipepo, uovu.
Mwovu. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And therefore you'll discover that men will want to marry more than one wife.
Na utagundua ya kwamba hawa vijana watataka kuoa zaidi ya bibi mmoja,
They want to marry more than one wife
wanataka waoe zaidi ya mke mmoja
just because they feel they are men enough.
kwa sababu wanahisi ya kwamba ni wanaume kamili.
And therefore the root of polygamy,
Na sasa hivyo basi, hii hali ya
the root of polygamy,
hii mizizi, hii hali ya
mzizi wa kuoa wanawake wengi,
mzizi wa kuoa wanawake wengi
is so much deep in their hearts.
inakuwa imejaa sana mioyoni mwao.
So you can marry up to 4 women.
Unaweza ukaoa hata wanawake wanne.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
But if you check in the Bible,
Lakini ukiangalia katika Biblia iko.
it's also there. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It's polygamy is in the Bible.
Kama mambo ya kuwa na wanawake zaidi ya mmoja kwa Biblia iko.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Jacob had 2 wives.
Yakobo akawa na zaidi ya wanawake mke mmoja.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And if you trace down many people in the Bible, you realize it was a root in their generation.
Na ukiangalia katika Biblia utagundua ya kwamba ni jambo ambalo lilikuwa katika maisha yao.
When it comes to Solomon,
Ukiangalia Solomoni
it now becomes too much.
naye amezidi zaidi.
If you look at his father David,
Ukiangalia baba yake Daudi
he had, I think, 5, if not, around 4 or 5 wives.
alikuwa na wanawake wa 4 5.
He was a king. Alikuwa mfalme.
Alikuwa mfalme
And whatever he could want, he could get.
na chochote angetaka angepata.
Praise be to God. So it becomes an evil foundation.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo anakuwa ni misingi ambayo ni ya
Msingi mwovu.
muovu.
Anyone who comes from a family that there was polygamy
Mtu yoyote ambaye anatukia katika kizazi ambacho kilikuwa ni kizazi cha kuoa zaidi ya wanawake wawili watatu
will always struggle with the demon of immorality.
atakuwa anang'ang'ana na roho ya usherati.
It is an excessive ability to want more
Inakuwa ni hali ya kutaka kutaka zaidi
that you cannot control it.
ambayo huwezi ukajizuia kwayo.
So it just comes to you.
Kwa hivyo inakuja tu juu yako.
It is an evil foundation.
Inakuwa ni misingi ambayo sio mizuri.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There are things that we want to deal with in our lives,
Kuna mambo ambayo tunataka kung'ang'ana nayo katika maisha,
but we can't deal them at the top.
lakini hatuwezi tukayaweka kiwango cha juu,
We have to examine the roots.
kwa sababu lazima tuchunguze mahali tunatokea, na wakati mwingine tunaanguka.
And sometimes we fail. But we would wish that our children don't go through what we have gone through.
Na tunatamani sana pengine watoto wetu wasipitie njia ambazo sisi tumepitia.
An evil foundation can overtake you,
Misingi ambayo si mizuri inaweza ikakubeba
and you find yourself you are affected.
na ujikute ya kwamba umepatikana,
But you will strive to ensure that it does not go to your children
ila utang'ang'ana sana kuhakikisha kwamba jambo kama hili halitaenda kwa watoto,
because it was an evil foundation.
kwa sababu ilikuwa ni misingi mibovu.
Curses in the family
Laana katika jamii
is an example of an evil foundation.
ni jambo ambalo linaonyesha misingi ambayo ni mibovu.
A curse in a family is a sign
Laana katika jamii ni tukio
of an evil foundation.
ambalo linadhihirisha misingi mibovu.
You can get a family where people commit suicide
Unaweza ukaingia ukaona familia ambayo watu wanatenda jambo la kujinyonga, kujitoa uhai katika nyakati fulani kwa mwaka.
at a particular time of the year. There is a spirit that just wants someone to die.
Kuna roho ambayo inataka mtu tu afe.
It's an evil foundation.
Ni misingi ambayo ni mibovu.
You can't just deal with the demon alone.
Huwezi ukang'ang'ana na hiyo roho peke yako.
You have to address the foundation.
Lazima utazame na uchunguze misingi ya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There are families when people grow up
Kuna familia ambayo watu wakikua
at particular ages or stages,
katika muda fulani wa miaka yao wanakuwa wanapigwa.
they are attacked. For example, at 43,
Kwa mfano, kwa miaka 43
someone has to develop an incurable disease like cancer.
mtu anaweza akawa na ugonjwa ambao hauna dawa ya kupona kama saratani.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And it becomes in the whole family.
Na inakuwa katika familia yao hivyo.
So it is a spirit of infirmity.
Kwa hivyo inakuwa ni hali ambayo roho ya magonjwa,
Roho ya magonjwa. A spirit of infirmity that is operating from a foundation
roho ya magonjwa ambayo inafanya kazi kutoka katika misingi
of the family.
ya familia na inadhuru watu.
And it affects people. You can get a family, their sisters, and all of them have high blood pressure.
Unakuta familia wasichana karibu wote wanakuwa na hali ya shinikizo ya damu ya moyo.
It is something from the foundations.
Ni kitu ambacho kinatoka katika misingi.
You must address the foundations.
Lazima uangalie hiyo misingi.
It is not just about praying.
Si kwamba ni kuhusu tu kuomba,
It's about addressing the foundations.
ni kuangalia misingi ambayo umetokea.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want us to trust God on another level
Nataka tumwamini Mungu katika kiwango kingine,
to address the foundations of our lives.
kuangalia misingi ya maisha yetu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Sometimes poverty
Saa zingine umasikini
is something in the foundations of the family.
ni kitu ambacho kinatukia katika misingi ya familia.
You may struggle, you want to make it.
Unang'ang'ana, unatamani kuwa tajiri,
And the Bible says, seek, you shall find.
na Biblia inasema
Seek, you shall find.
tafuta utaona, utapata.
Utapata. And you are struggling to find.
Na unang'ang'ana kutafuta,
But because there's a root in the family,
lakini kwa sababu kuna mizizi katika familia,
the moment you have gone to some level,
wakati unapofika viwango fulani,
that voice in the foundation begins to speak.
hiyo hali katika ile misingi inaanza kusema.
It says there are no millionaires in our family. Who are you?
Inasema ya kwamba hakuna wamilionea katika familia yetu, wewe ni nani?
It wants to crumble you and bring you down
Inataka ikushushe na ikuangushe chini,
because it's a foundation in the family.
kwa sababu ni misingi katika familia.
And so time and again, you have to learn how to address the foundations.
Kwa hiyo muda na muda lazima uangalie jinsi ya kutazama misingi.
Even concerning your children,
Mambo kuhusiana na watoto wako pia
you must ensure that you are putting the right foundation in them.
lazima uhakikishe unaweka misingi mizuri ndani yao.
Put them on the foundation of the Word of God.
Waweke katika misingi ya neno la Mungu.
Put them on the foundation of worshiping God.
Waweke katika misingi ya kuabudu Mungu,
Because if you begin early,
kwa sababu ukianza mapema utawasaidia,
you will help them. But if you wait until it is too late,
lakini ukingoja mpaka muda huo umepita,
it becomes difficult for you to help them.
inakuwa ni vigumu sana kuwasaidia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
God is very ready to help. God is very ready to help.
Mungu yuko tayari kusaidia.
God is very ready to help you.
Mungu yuko tayari kukusaidia.
The faith of a child is always with the parent
Imani ya watoto kila wakati iko na mzazi
until they come to age of around 12 plus when they know what is good and what is bad.
hadi wafike miaka 12 wanapojua mema na mabaya,
And to some it's even 8 years.
na wengine miaka 8
They have learned, they know the will of God.
wamejua na wanaelewa matamanio ya Mungu kwao.
But a small child, their faith is with the parent.
Lakini mtoto mdogo, imani yao wewe mzazi ndio umewabebea.
What you declare over them is what becomes.
Kile unachotamka juu yao ndicho kitakachokuwa.
If you pray for them, it works because their faith is with you.
Ukiwaombea itafanyika kazi kwa sababu imani yao iko kwako.
Praise be to God. And so we must put the right foundations in our children.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni sawa uweke misingi iliyo sawa ndani ya watoto wetu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When it comes to the issue of marriage
Ikiwa ni mambo ya kuoa
and being married, there are foundations that can fight a family,
na kuolewa, kuna misingi ambayo inapigana na familia.
that there are no marriages in that family.
Nasema ya kwamba hakuna kuolewa katika hii familia.
I told you it's a game of power.
Niwaambia ya kwamba ni mchezo wa nguvu,
And he who has power will dominate.
na wewe uko na nguvu.
The person that has power
Mtu ambaye ako na nguvu
will enslave the other who is powerless.
atamfinyilia yule ambaye hana nguvu.
And so if you are in a family,
Na kama uko katika jamii,
know that it's a game of power.
jua ya kwamba ni mchezo wa kucheza na nguvu.
I told ladies in the house,
Niliwaambia hili katika hii nyumba.
I told women in this house,
Niliwaambia wanawake katika hii nyumba,
that you must have power to guard your marriage.
lazima uwe na nguvu ulinde ndoa yako.
It is not discipline.
Si adabu,
It's not a matter of discipline.
si mambo ya adabu, ni nguvu.
It is power. I told you, there are women who stay someplace on this railway here.
Niliwaambia kuna wamama ambao hukaa hapa katika hii barabara,
Others have gone to witch doctors
wengine wameenda kwa waganga
to get power to attract men.
kupata nguvu za kushika wanaume.
You can't guard your husband in prayer.
Huwezi ukamzuia mume wako kwa maombi.
If you cannot guard your husband in prayer,
Kama huwezi ukamzuia mume wako kwa maombi, utampoteza,
you will lose him because there is a force that is being used to attract him.
kwa sababu kuna nguvu inayotumika ili kumvuta upande mwingine.
It is a game of power.
Ni nguvu ya mapepo, si adabu.
It's not about discipline. People are using power.
Watu wanatumia nguvu,
And we must also use our power in God to address the foundations of our lives.
na lazima tutumie nguvu iliyo ndani yetu ya kimungu kushughulikia mambo ya misingi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And therefore it is not, we don't just laugh.
Na hili si jambo tu kwamba tunalichekelea,
It is something that is so serious.
ni jambo ambalo tunatakana tulichukulie kwa makini sana.
God is willing to help us to address issues in our families.
Mungu yuko tayari kutusaidia kuangalia haya mambo katika jamii zetu.
I've had that conviction for some time.
Nimekuwa na hiyo hali kwa muda,
It has been pushing me
imekuwa ikinisukuma mimi
that God wants to address foundations in our lives.
ya kwamba Mungu anatamani sana kushughulikia mambo ya misingi maishani mwetu.
When such a word comes to us,
Wakati neno kama hili linakuja kwetu,
it might not be so powerful.
unaweza ukawa usiwe na nguvu.
It might not be so powerful to you,
Linaweza likawa lisi lenye nguvu kulingana na vile unavyolipokea.
depending on how you will take it. If you take this word seriously
Ukichukua jambo hili kwa makini sana
and incubate it in your heart,
na uliweke ndani ya moyo wako, lililie ndani ya moyo wako, omba sana kwa ajili ya hilo jambo moyoni mwako.
cry over it, cry over it, then this word will begin giving you fruits in your life.
Sasa hili neno litaanza kuleta matunda moyoni mwako.
You can listen to such a powerful message
Unaweza ukasikia kuhusu ujumbe huu
and you say it was powerful, I was blessed.
na useme ya kwamba ni ujumbe wenye nguvu, nilibarikiwa.
That one does not matter.
Hiyo haijalishi.
The fruit of this word is what matters.
Matunda ya hili neno ndilo inayo maana.
If this word can impart something in your life
Kama hili neno linaweza likafanya kitu kwa maisha yako
and you have a living testimony that God touched my life,
na una ushuhuda wa hakika ya kwamba Mungu amegusa maisha yako, sasa hilo ndilo jambo la muhimu.
then that is now what is important. The Bible says, when you preach the gospel, it is not just in words, but in the demonstration of the power that is in the word.
Biblia inasema unapohubiri neno, si kwa maneno, lakini ni nguvu iliyo katika ile neno ifanye kazi.
And if you believe this word and begin praying to God, then you will address the evil foundations in your life.
Na unapoamini hili neno na uanze kumwomba Mungu, inakuwa rahisi wewe kuangalia misingi ambayo umetokea kwa maisha.
But you can also listen to it
Lakini unaweza ukaisikia hili neno
and say, I've heard such messages many times.
na useme ya kwamba nimesikia maneno kama hayo kwa muda mrefu.
It's just normal.
Ni kawaida tu.
There's nothing new about it.
Hakuna kitu cha kigeni kulihusu.
I'm okay.
Niko sawa.
Maybe this word is for this neighbor of mine.
Labda hili neno tu ni kwa jirani yangu ambaye amekaa hapa.
Me, I'm okay.
Yeye ndo anafaa apokee hili.
I don't have any evil foundation.
Mimi sina misingi yote mibovu.
It's for someone else.
Hii ni kwa mtu mwingine pengine.
That will mean that you've not trusted in the word.
Sasa hiyo inamaanisha ya kwamba hujaamini hili neno.
There are spiritual foundations
Kuna misingi ambayo ni ya kiroho
that are territorial.
ambayo ni ya
Kimaeneo.
kimaeneo. Amen.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And therefore, if you go to a place,
Na unapoenda mahali
you must learn the foundations of that place.
lazima ujue misingi ya hayo maeneo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I'm trying to avoid using some words.
Ninajaribu kujizuia kutumia maneno fulani,
But anyway, there are some cultures
lakini kuna utamaduni fulani
and some traditional dances.
na tamaduni, laana za kitamaduni,
Traditional dances, densi za kitamaduni,
dance, michezo ya kitamaduni
which when you look at them,
ambayo ukiangalia,
there is an element of teaching people immorality.
ambayo inakupea picha, inafundisha watu usherati.
It's a traditional dance. There's nothing wrong with it.
Ni mchezo tu wa kitamaduni, hakuna jambo lote libaya kulihusu.
But if you look at it keenly, you'll realize there is a root of that element of sexual immorality in the dance.
Lakini ukiangalia kwa undani, kuna picha ambayo inaleta hali ya usherati ndani ya nyimbo kama hizo.
Then you go look at the community generally.
Alafu unaenda ukiangalia sasa jamii,
You find that the community definitely is under immorality.
unakuta ya kwamba hiyo jamii imekaa katika hali ambayo ni ya usherati.
The inhabitants who come to that place, they may be so good people initially, but after some time, they begin being immoral.
Hata watu ambao wanaokuja katika hiyo jamii watakaa hapo, lakini baada ya muda watajikuta wameingiliana na hiyo jamii katika mambo ya usherati.
There are evil foundations in a place
Kuna misingi ambayo ni mibovu mahali,
that even if you come from America and you stay there,
kwamba hata unapokuja ukiwa umetoka Amerika na ukae hapo,
the foundations of that place will change your life and configure it to suit how people live there.
misingi ya hiyo mahali itakusababisha na wewe uingiliane na uanze kuishi kama wale watu wanaoishi hapo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And therefore, the moment you are in that territory,
Na kwa hiyo wakati unapokuwa katika hiyo mahali,
the evil foundations in that place will begin to dictate your life.
misingi ambayo sio mizuri katika hapo mahali itaanza kutazamia maisha yako,
And soon you discover
na utajikuta
that people take God casually
ya kwamba watu wanamchukulia Mungu kawaida mahali hapo.
in that place. People don't value godly things in that place.
Watu hawamchukulii Mungu kwa maana kimaana hapo mahali.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because of the foundations that were put in a place.
Kwa sababu ya misingi ambayo imewekwa mahali pale.
There are evil foundations in the bloodline.
Kuna misingi mibovu
In the bloodline.
katika misingi ya damu
In generations.
kwa vizazi,
That can cause someone
ambayo inaweza kusababisha mtu
to have something tied to their foot.
kuwa na kitu ambacho kimefungwa katika mguu.
They never leave their village.
Hawawezi wakaacha kijiji chao,
They stay in their villages.
wanakaa katika vijiji vyao.
Even when they go far, something pulls them back.
Hata wakienda mbali, kuna kitu kinawavuta.
They say, I want to go back to where my mom is.
Watasema tu nataka nirudi mahali mama yuko,
Because there's something tying them to their village.
kwa sababu kuna kitu ambacho kinawafungia na kuwavutia huko kwao.
Evil foundations will always speak.
Misingi mibovu kila wakati hunena,
And it can speak something that is negative in your life.
na inaweza ikasema kitu ambacho si kizuri kwa maisha yako.
God is ready to help us to deal with evil foundations in our families.
Mungu yuko tayari kutusaidia kung'ang'ana na haya mambo katika misingi yetu ya maisha.
There are foundations that we have put ourselves
Kuna misingi ambayo sisi tumeweka
by our own ignorance.
kwa sababu ya mambo yetu sisi wenyewe na kutokuchukulia sawa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And it becomes an evil foundation.
Na inakuwa ni misingi ambayo ni mibovu.
It becomes an initiation
Inakuwa ni hali ya kuwa umejiingiza ndani
in the world of darkness.
katika ulimwengu wa giza.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I've learned a lot by the Holy Spirit.
Nimejifundisha mengi siku hizi kupitia Roho Mtakatifu.
By the Holy Spirit. And I thank God because I've tried to be a good student of the Holy Spirit.
Na namshukuru Mungu kwa sababu najaribu kuwa mwanafunzi mzuri wa Roho Mtakatifu.
And so sometimes when I hear some things, I hear more than what people hear,
Na wakati nasikia mambo na nayasikia zaidi
than what other people are hearing.
kuliko vile watu wanavyosikia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe. Amen.
Kama niko mwenyewe hapa naongea.
Hallelujah.
Unajua unaweza ongea sana, alafu kumbe watu walishaenda wamekuacha.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
On this message, I want you to trust God for something.
Katika ujumbe huu nataka tumwamini Mungu kwa jambo.
Trust God that an evil foundation will break in your family.
Mwamini Mungu ya kwamba misingi mibovu itavunjika katika jamii yako.
An evil foundation in your life will break.
Misingi mibovu katika maisha yako itavunjika.
Do you know that there are people who are not allowed to even get born again and go far with God?
Unajua kuna watu ambao hawajaruhusiwa
To be born again and to go far with God
kuokoka na kuenda katika viwango vingine na Mungu
because of evil foundations in the family.
kwa sababu ya misingi mibovu katika familia.
So they can confess that they are born again,
Kwa hiyo wanaweza wakasimama wakasema nimeokoka,
but they love their tradition so much.
lakini wanapenda mambo ya kitamaduni kwao sana.
Anything that you mention to them, they'll tell you, sisi kama
Kila kitu unachowatajia watakwambia sisi kama kabila hii.
kabila hii. They are so much attached to it.
Wameshikanishwa sana na hilo jambo na hawajui
But they don't know that it can be a hindrance for them to experience God.
ya kwamba inaweza ikazuia wao kumuona Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Traditions,
Tamaduni
they have really played an impact on our lives
imefanya jambo kubwa sana katika maisha yetu
and even for our children.
na hata kwa watoto wetu.
Last time I shared with you about a student.
Wakati mwingine hapa nimehubiri na nyinyi kuhusiana na,
I never finished that story.
sikumalizia hilo.
I told you the student was having a charm.
Oh, niliwaambia kwamba mwanafunzi alikuwa amebeba madawa
A charm.
irizi,
And she tied it on her waist.
na alikuwa ameifunga kiunoni mwake,
And it was to be a secret.
na ilikuwa iwe siri,
It was to be a secret. No one should know that she has something tied on her waist.
mtu asingeweza kujua ya kwamba ako na ile irizi.
And when I was walking in class,
Na wakati nilipokuwa natembea darasani,
I felt negative energy.
nikahisi nguvu zikinipungukia.
If you're normal, you might not feel it, but I'll feel it. I'll feel it.
Kama we ni mtu wa kawaida huwezi ukahisi hili, lakini mimi nilihisi.
So when I pass where she is,
So nilipopita mahali alipokuwa, nikasikia kama kisunzi, nataka nianguke.
I feel dizzy. I want to fall down. What is happening?
Nikajiuliza nini kinaendelea.
When I go somewhere far, I'm okay.
Nikirudi mahali ambapo ni mbali na yeye niko sawa.
So I began asking in myself,
Sasa nikaanza kujiuliza ndani, ni kipi hiki?
what is it? The Spirit of God help me. What is it?
Ni kipi hiki? Roho Mtakatifu nisaidie.
Then I heard the inner person telling me it's a charm.
Na nikahisi Roho Mtakatifu akiniambia ya kwamba ni irizi.
So I composed myself very well.
Sasa nikajiweka vizuri kabisa.
Then I said,
Alafu nikasema,
kama uko na hirizi,
kama uko na irizi,
ikifika saa 10 kama haujaniona shauri yako.
ikifika saa 10 kama haujaniona shauri yako. Na hiyo.
Then when I went to the office,
Na nikaenda ofisini.
the girl came some few minutes to 4.
Msichana akaja dakika chache kuelekea saa 10.
And she told me I am the one.
Na akaniambia mimi ndiye nilipewa hiki ili irizi na mama,
I was given by my mother. She gave me this charm
akanipatia hili irizi
so that it can protect me.
ili likaweze kunilinda.
We parents are the ones who give our children those things.
Sisi wazazi ndio tunaowapea watoto hivyo vitu.
We are introducing them to an evil foundation without knowing
Tunawaingiza katika misingi mibovu pasipo kujua
that we are protecting them from witchcraft.
ya kwamba tunawalinda kutokana na uchawi,
And so we give them some charms.
na tunawapea irizi,
We give them some things to trust in that is not God.
tunawapea vitu ambavyo wanaweka tumaini lao ambapo si kwa Mungu.
That is an evil foundation.
Hiyo ni misingi mibovu.
It looked funny. That charm looked funny.
Hiyo irizi halitakusaidia.
Ilikuwa na vibuyu 12.
What?
And it is a necklace. It's not neck, but I don't know. It looked funny.
Hey.
And it is powerful.
Na liko na nguvu, liko na nguvu sana.
It's very, very powerful. You must have God's power to handle it.
Unaweza ukang'ang'ana sana.
You must have God's power to handle it.
Lazima uwe na nguvu za Mungu kung'ang'ana na hiyo hali.
But we thank God because of His grace.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake.
There is grace for us to deal with evil foundations,
Kuna neema juu yetu kupigana na misingi mibovu,
even concerning your children.
hata kuhusiana na watoto wako.
There is grace for you
Kuna neema juu yako
to speak in their lives
ya kunena juu ya maisha yao
about the godly things you want to happen in their lives.
kulingana na mambo ambayo Mungu anatarajia yatukie kwa maisha yao.
There is grace.
Kuna neema.
Are you believing what I'm saying?
Mnaamini kile ninachosema?
There is grace to deal with evil foundations.
Kuna neema ya kutosha kupigana na misingi mibovu.
Do you know that there are some families, the girls grow up so well?
Unajua kuna familia ambazo wasichana hukua vizuri sana.
But when they hit the age of 19, 20, 18, 19, 20,
Wakifika miaka ya 18, 19
they become terrible.
wanakuwa wabaya sana.
And the parent does not know what is happening.
Na msichana hawezi akaelewa nini kinatokea kwake.
You can't know what is happening.
Huwezi ukaelewa ni nini kinaendelea kuhusiana naye.
You just don't understand your children anymore.
Huwezi ukaelewa watoto wako tena.
But they are your children.
Lakini ni watoto wako.
You have brought them up, but you cannot understand them
Umewakuza. Ila huwezi ukawaelewa
because of evil foundations.
kwa sababu ya misingi mibovu.
Last week,
Wiki iliyopita
I was dealing with a case of a student again.
nilikuwa na kisa kuhusiana tena na mwanafunzi.
After tough prayers, tough prayers, tough prayers,
Baada ya maombi mazito, maombi mazito, maombi mazito, akaja
he came and he said, I am shaken.
akasema
Nimetikisika sana. I have come to reveal myself
nimetingishika sana, nimekuja kujieleza mimi mwenyewe
because I feel God wants my life.
sababu nahisi ya kwamba Mungu anahitaji maisha yangu.
I asked him, what is the problem?
Nikamwambia shida ni nini?
He told me I have a womanizing spirit.
Kaniambia kwamba niko na roho ya kukaa na wanawake.
And he told me he has slept with 53 people's wives.
Na akaniambia nimelala na mabibi za watu 53.
53. A Form 2 student. You can't believe it.
Mtoto wa kidato cha pili.
You can't believe it.
Huwezi ukaamini hili.
It's a game of power.
Ni mchezo wa nguvu.
How a small boy can convince people's wives.
Inakuwaje kijana mdogo kama huyo ana uwezo wa kushawishi bibi za watu?
These are evil foundations.
Hii ni misingi mibovu.
And you cannot run away from such realities.
Na hauwezi ukaondokea mambo haya yakiwa na ukweli kiasi hichi.
When you go out there, you will know what we are saying.
Ukienda kule nje utaelewa kile tunachosema.
You know, some of us are in our comfort zone.
Jua watu wengine wetu hapa tuko mahali ambapo ni pazuri tu.
We are not doing ministry anywhere.
Hakuna kitu tunafanya huduma kule nje.
And you need to be doing ministry.
Na tunastahili tufanye huduma.
You need to evangelize to someone.
Unastahili uhubirie mtu.
You need to pray for someone.
Unastahili uombee mtu.
So that the God you believe in
Ili Mungu unayemwamini wewe
can come into action.
anaweza akaingia kwa watoto.
You see, you come from your house, you go to your job, you come to your house, you come to church.
Unaona umetoka nyumbani kwako, unaenda kazini, unarudi nyumbani, unakuja kanisani.
That is your program.
Hiyo ndio maisha yako.
Go out and speak to people.
Nenda kule nje na uongee na watu.
Sometimes just go to this hospital here.
Saa zingine nenda hata hapa hospitalini tu.
Just go to this hospital.
Ingia tu hospitalini.
Just say, I want to go and see people and even pray for some. Just go walk there.
Nataka tu niende tu nitembee na niombee mtu pale.
Share with them your faith.
Sema na wao kuhusu imani yako.
Tell them God can heal you. Even when you don't believe, you are not so much. You see, you've not been praying for a sick person. You've not prayed for anyone.
Hata kama hujiamini sana, ukiona kwamba unaweza kuambia mtu akaokoka, lakini nenda tu.
Just go there and share with them. See them.
Nenda tu ukawaone.
You will pick a burden
Kuna mzigo utabeba
so that you can help them to pray.
ili ukaweze kuwaombea.
Don't be contented that you are healthy.
Usijione ya kwamba uko sawa, usitosheke na wewe kuwa na hiyo afya.
Usitosheke na wewe kuwa na afya. Also wish that someone else can enjoy that health that you're enjoying.
Kuwa na tamania ya kwamba mtu mwingine anaweza akawa na hiyo afya ambayo ulio nayo.
The moment you begin exercising the things that you receive and what you believe in,
Wakati unapoanza kufanya haya mambo ambayo wewe unayahisi kwa wengine,
you will bring God into action.
utamleta Mungu katika matendo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Afia, where is your friend?
Afia,
Where is your colleague?
rafiki yako yuko wapi?
Oh my God. So I went to the hospital the other day
Nikawa nimeenda hospitalini wakati mwingine
and I met Afia with a friend of hers.
na nikakutana na Afia akiwa na rafiki yake pale hospitalini,
And she was very sick.
na alikuwa mgonjwa sana.
I thought she was to come.
Niliona labda atakuja.
And I prayed for her.
Na nikamwombea.
And a burden just came into me to continue praying for her.
Na uzito ukaja juu yangu ili niendelee kumwombea.
And so it was almost a week. I was telling my wife, we were praying for her, praying for her.
Na ikaenda muda wa wiki moja nikiwa namwambia mke wangu tumuombee, tumuombee, tumuombee.
Then on Sunday,
Sasa Jumapili
in the evening, she came.
jioni akaja.
She came and we prayed for her here.
Akaja hapa na tukamuombea.
I had informed Dad and he was around.
Na nikamweleza baba, alikuwa karibu.
He was around.
Alikuwa karibu, baba alikuwa hapa.
So I came to realize something.
Nikakuja kugundua kitu.
The devil does not fear
Shetani haogopi
your pocket.
mfuko wako.
The devil does not fear
Shetani haogopi
your physical strength.
nguvu zako za kimwili.
The devil does not fear
Shetani haogopi
even how much you understand about him.
hata kiwango ambacho unamuelewa.
He does not fear.
Haogopi hilo.
The devil only fears if you can demonstrate the power of God.
Shetani anaogopa tu kama una uwezo wa kutenda kazi nguvu za Mungu.
And if the power of God is in you,
Na kama nguvu ya Mungu iko ndani yako, hilo ndilo shetani huogopa.
that's what the devil fears. We took time to pray for her.
Ilichukua muda sana kumwombea.
A lot of time.
Muda mrefu sana.
It was terrible.
Ilikuwa mbaya sana.
But God will help her. Afia, if you see her, please bring her to church.
Lakini Mungu atamsaidia. Afia umlete kanisani.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
It is time for prayer.
Ni wakati wa kuomba.
We won't take so long.
Usichukue muda mrefu.
We're going to take a very short time, depending on how the word has soaked your heart.
Chukua muda mfupi. Lingana na vile neno limeweza kuhudumia moyo wako.
I want to deal with evil foundations.
Nataka kupambana na misingi mibovu.
With your faith. With your faith.
Na imani yako.
And what I will do is so brief.
Tutafanya kazi kwa muda mfupi.
I'll just lay my hand on someone.
Nitaweka mkono wangu juu ya mtu.
And God will defend and fight for that person.
Na Mungu atampigania huyo mtu.
As long as you have faith.
Kama una imani.
I'll just lay my hand on you.
Nitaweka tu mkono wangu juu yako.
And God will do a lot of things for you.
Na Mungu atafanya mambo mengi sana kwako.
And there's a reason for that.
Na kuna sababu juu ya hilo.
If there's any evil foundation that you would wish God to address,
Na kama kuna misingi mibovu ambayo unatamani Mungu aweze kuiangazia, tunapoenda kuomba,
as we are going to pray, begin trusting God for transformation.
anza kumwamini Mungu kwa mabadiliko.
If you are having weird dreams,
Kama umekuwa na ndoto za ajabu za kutisha,
you dream a snake walking on you.
unaota kuhusu nyoka inatembea juu yako.
This is by spiritual eyes.
Haya ni macho yangu ya kiroho.
If you see something like a snake, you just feel it has passed on you.
Kama ushaona kitu kama nyoka ama umehisi tu kimepita,
There's a foundation of witchcraft
kuna misingi ya kiuchawi
and manipulation by marine powers.
ambayo inatukia katika hali ya uhalisia.
Don't be afraid.
Usiogope.
God wants to help you.
Mungu anataka akusaidie.
And so the best you can do is to come forward
So jambo la muhimu ni ukuje mbele
so that God can help you overcome.
ili Mungu akusaidie kushinda hilo jambo.
If you have dreams that you are being chased,
Kama una ndoto ya kwamba unakimbizwa,
there's an evil foundation that your life will never settle.
kuna hali ya kuwa maisha yako hayatawahi kutulia.
You'll always be running and never arrive.
Utakuwa tu mtu wa kukimbia kila wakati.
It's a sign
Ni dhihirisho
of an evil foundation.
ya misingi ambayo ni mibovu.
Please come so that we can pray together.
Tafadhali njoo tukaombe pamoja.
I won't take so long and I won't wait for you.
Sitachukua muda mrefu na sitakungoja.
If you are not willing to come, it's also okay.
Kama hautakuja sawa pia.
But what I know is that the Holy Spirit of God does not cheat.
Ni kwamba kile ninachojua Roho Mtakatifu hadanganyi.
As I say, it is here.
Kama ninavyosema ndivyo hivyo ilivyo hapa.
It is here.
Iko hapa.
If you have a child who is always sick,
Kama una mtoto Ambaye amekuwa mgonjwa.
Every time and again, sick, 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 sick.
Kila wakati mgonjwa, mgonjwa, mgonjwa.
And you go to the doctor
Na ukienda kwa daktari
and there's nothing so serious they are telling you.
Hakuna kitu cha maana ambacho anakwambia.
Also come.
Pia njoo.
Also come.
Njoo.
So that we can pray together.
Amen.
Even as we wrap up.
Amen.
Glory to God.
Glory to God. Amen.